Kasi Media. Wow.
Bana, yes of course, business wa Kasamalu.mc pale ni mtu ambaye anakupa exclusive interview, na leo niko na exclusive interview na Senator Worldwide. Huyu jamaa anafahamu mziki, lakini pia at that time kuna kipindi fulani alihusika kumshika mbwa wa Chimama wa taifa, yani Manunu alikuwepo upande wake, lakini jamaa anaimba na ametoa smash hit song kabisa ya Nana. Senator, ni aje mzee?
Poa kabisa ndugu yangu.
Long time mwanangu.
Long time indeed man. Tunaongea kwenye simu tu.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Umekuwa uko busy sana.
Ah, niko busy ndugu yangu, niko resi, acha tu. Yes, lakini kasema leo lazima nifike hapa.
Ili mtu awe champion kwako wewe, awe mshindi kwa jambo lake, ni vitu gani ambavyo akivizingatia anaweza akawa mshindi, lakini pia kwako wewe anakuwa kama ni mshindi kwenye jambo lake lolote lile?
Kwanza kabisa ni kutokata tamaa na kujiamini. Yaani ni kujiamini sio kupita kiasi, lakini kujiamini na kumtanguliza Mungu mbele. Kwa sababu kwenye jambo lolote bila kujiamini ndugu yangu, yaani wewe ukishajiamini tujue umeshashinda. Umeona eh? Ukishajiamini tu, lakini kitendo cha kusema sijui nitaweza au basi acha nijaribu, acha nijaribu au acha nifanye. Sasa ukishasema acha nijaribu au unakuwa na mashaka mashaka, unajidoubt. Already hata wale watu ambao unataka kuwa convince lazima watakudoubt vile vile. Kwa hiyo ukijiamini wenzio watafuata.
Inawezekana Nigeria wanajiamini ndio maana wanafika hatua kubwa katika mziki, labda wanajaza kuliko Tanzania pengine hatujiamini ndio maana hatujazi katika mashow makubwa.
Inawezekana pia, lakini siamini kwamba Watanzania wote hawajiamini. Wapo wanajiamini, unaona kuna wastaa wakubwa kabisa wapo wanavimba, wanajiamini. Lakini kinachotokea sasa sisi hatuna umoja au utaifa, tusemeje uzalendo kwenye mambo yetu, umeona eh? Sisi tuna mambo yetu, tuna uzalendo kwenye mambo yetu binafsi. Kama ni biashara yangu, biashara yangu. Wewe unanipiga interview saizi. Kesho ukija na jambo lako Kasamalu, unaweza ukashangaa mimi na ubinafsi wangu sikusaidii wewe. Umeelewa? Msaada sio lazima hela, mawazo. Bwana kaka mkubwa, nimekwama hapa, kuna kitu fulani naomba unishauri, lakini mtu anaona tu da, huyu Kasamalu labda ama whoever anayeangalia, huyu nikimfikisha huyu Senator Worldwide sehemu fulani nampa maisha huyu. Yaani inaweza ikawa jambo dogo kweli, lakini mtu anahisi kama umemuomba milioni. Inaweza kuwa jambo dogo kweli. Wenzetu wanajaza shows kwa sababu pia wana network kubwa. Umeona eh? Wao, hii inaitwa music industry, ni biashara ya muziki. Wapo wengi. Umeelewa? Sio wasanii tu wale. Inawezekana sisi tunamwona Burna Boy, lakini pale tunapambana na mwanasheria wake. Pale unashangaa sijui kuna nani video director, TG Omori toka Tawala sasa hivi kwa upande wa muziki. I mean videos Nigeria huko. Kuna so many people. Alafu wengi nadhani wana raia mbili mbili wale. Hivyo. Lakini hicho sio exactly raia pacha, lakini sio kigezo tu peke yake. Sisi hapa tunaweza kuwa na msanii wakubwa wawili watatu. Alafu tunaamini kwamba ili mtu awe juu, ili Senator Worldwide aende juu, basi mshushe msanii mwingine ili huyu apande, which is ni kitu cha ajabu sana. Haya sawa. Tuseme sasa Senator Worldwide kama mkubwa kuliko kila mtu. Unanipeleka kule na kujiamini kwangu. Nimekutana na mjitu mingine ambayo inajiamini sana tu na wana hiyo network zaidi. Hivi kweli watakuwa tayari kumpitisha Mtanzania wakati wao wako wote pale?
Itakuwa ni ngumu.
Ni ngumu, lakini tukienda wengi na wao pia wanazidiwa. Kwa sababu wao pia wanaitaka market yetu. Unaona eh? Kwa tayari wao washajua, they have intel, washajua kwamba hawa bwana wa Bongo hawapendani. Sasa sisi tunapita humo humo, tuna market yetu huko.
Sawa. Miongoni mwa story ambayo huwa inawagusa watu wengi sana ni kwamba tuna desturi ya kukopi nyimbo kutoka kwa Wanigeria. Na hata wao pia kuna msanii mmoja mkubwa, msanii kama Diamond, kuna mwandishi mmoja wa habari alisema kwamba Diamond anahitaji kwenda kufanya ziara, kukata miezi miwili kule au mwezi, I don't know alisema kuhusu nini, lakini ni kama kwenda kukaa kule na kujifunza namna ya muziki. Pengine kwa sababu tunawakopa Nigeria, inatushusha thamani, wanatuzungumzia vibaya, unahisi kitu kama hicho?
Sidhani. Mimi nadhani anachokifanya Diamond ni mfanyabiashara. Obviously atakuwa aliangalia labda huyu Asake ni mtu kwenye Afrobeat sasa hivi anafanya vizuri sana, miondoko yake, style yake tofauti kama kwaya kwaya eh. Ni kitu ambacho anahisi labda angekiintroduce Bongo na ule muonekano na nini watu watapenda, na kweli walipenda wakati walikuwa bado hawajajua kwamba huyu mtu katoa wapi kukopi. Kukopi sio kubaya, ni issue ni kwamba unakopi kwa kiasi gani na copyright. Unaweza kukopi kitu cha mtu, amnaga mtu, it's very difficult mtu kuanza kitu from scratch, eti wewe ndio umekuja na kitu umebuni peke yako. Ni ngumu. Hata ukija kuchunguza mapiano kuna sehemu itakuwa ilitoka. Ni kwamba watu wameimodify wakaibadilisha. Unaona eh? Hivyo.
Okay, nice, vizuri. Tuna magiant, Alikiba giant, Harmonize giant, Diamond giant wa muziki wetu, lakini Licha ya kuwa na ukubwa wao wote hawajazi, lakini ukimwangalia Fally Ipupa, I mean Diamond anajaza, wanajaza kuna sehemu fulani, lakini kuna baadhi ya viwanja hawezi kwenda kama Arena 02 hawezi kwenda nchini Uingereza. Lakini ukimwangalia Fally Ipupa anaweza akafika sehemu zile, na Fally Ipupa ukiangalia katika level ya wasanii wa Kongo, yeye ni msanii mkubwa sana. Sawa, kuna kina Koffi, lakini why Fally Ipupa anajaza? Why kina Diamond hawezi kufanya kitu kikubwa kama Arena? Why kina Fally Ipupa anaweza?
Kuna kitu ulikiongea mwanzoni hapo. Umeona kama kina Fally Ipupa and whoever. Sio lazima wanapokuja kwenye nchi ya mtu au wanapokuja nchini wanajitangaza kwamba wapo. Unaweza kuwa wamekuja kimya kimya wanazunguka. Unaweza kushangaa Fally Ipupa yuko Sinza sasa hizi anazunguka. Anafanya survey, anafanya au mtu wake yupo kabisa anachungulia, vitu vinaenda hivi na hivi. Umeona? Swala kama la huyo msanii uliyemtaja before, Diamond, la kwenda Nigeria, na hisi alishawahi kuendaga kipindi fulani. Umeona? Lakini issue ni frequently. Alafu kumbuka, sijui yeye muziki wake anaupromote wapi, kwa sababu siku hizi kuna kasumba ya views na nini, watu ndo wako hivyo. Mtu akiona mtu ana views nyingi sana kwenye mtandao, basi labda anaamini kwamba ndo iko hivyo kote. Mimi naweza nikawa na views nyingi, labda nyimbo yangu imeangaliwa sana Kenya, umeona eh? Na wamebeba video ya Nando, ukiangalia kwenye ile statistics, afu inafuata Dar es Salaam. Lakini bila mimi kwenda Kenya kuweka base yangu pale, kufuatilia, kuangalia, yani ili niwepo, umeelewa eh? Nifuatilie, nijue kwamba mziki wangu utakuwa vipi, Wakenya wanapenda vitu vya namna gani zaidi, ili mziki wangu uendelee kukua kule pia na huku ndani pia, lazima niwepo. Kwa kikubwa ni hicho ndugu yangu.
Okay, nice. Harmonize azingatie vitu gani muziki wake uweze kwenda international zaidi kama avyoenda Diamond? Harmonize ni msanii mkubwa, lakini bado muziki wake uende international ambao sisi tunataka uende. Azingatie vitu gani Harmonize?
Mimi naona investment kwa level ya Harmonize alipofika vile ni investment. Mimi nahisi Harmonize kama Harmonize, ukiangalia wasanii wadogo wengine hawataki kuinvest, wanahisi kwamba nikimshirikisha Harmonize ngoma yangu itakuwa kubwa, watu wataiangalia. Umeelewa? Hatukatai watu wataiangalia, lakini sana voice wasanii wengi wakubwa ndio hicho anategemea kubwa, kwamba bwana mimi tayari na jina, nikiweka video yangu hapa ataangalia watu milioni tu, dakika sifuri tu. Umeona? Sasa kwa nini nihangaike? Yaani kama tushajiridhisha maisha fulani hivi, wakati unatoka kuzidi kupambana. Kumbuka kuna watu kwa kina Kamido huko Ghana tukajawahi kumsikia, lakini kila siku tunasikia ne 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 Mombasa ne ne ne, shangaa mtu katoka wapi? Lakini ile ni investment, kija kuchungulia ni investment. Sio uweke tu ngoma zako digital platform alafu unatulia hivi. You have to invest ili uwe mkubwa zaidi.
Okay.
Lazima invest ndugu yangu.
Sawa, nice. Diamond anafanya vizuri, ana promote. Unafikiri Diamond amewini wapi kwenye hii marketing ya muziki hivi sasa? Kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao anaweza kushindana na wasanii wa Nigeria na akawatikisa pia.
Sawa, naweza kusema ana management, lakini kwenye hiyo management yuko mbele. Yaani ni mtu ambaye tokea zamani anapambania sana mziki wake, sio mtu ambaye amewekeza sana kwenye mtu kupigania mziki wake. Sijui umenielewa. Ni mtu ambaye ana fight asubuhi, mchana, usiku. Yaani utafikiri underground. Yaani Diamond unaweza ukahisi kama ametoka jana. Umeshanielewa? Ni mtu anapambana hivyo. Kabla nyimbo haijaachiwa kashasambaza madogo mtaani huko aipeleke. Yaani kwa kifupi anafanyia mziki wake promotion, local promotion na international promotion. Achukulii kitu poa poa. Anajua sasa hivi anapoteza. Anaweza akapoteza asirudishe. Lakini ka gain nini? Inawezekana ni popularity kaendelea ku gain, lakini baada ya muda mchache hela yake anaiweka sana kwenye digital. Ndio maana mziki wake unakuwa na anasimamia digital platform zake yeye. So mimi naweka kwenye digital yangu afa anasimamia mtu mwingine huko ambao hata simjui. Baadaye nakuja kulalamika, jamani kuna watu wamehack page yangu, sijui wamehack nini. Sijui umenielewa, unatajirisha watu wengine, wewe unabaki hapa hapa unalilia show. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Ndio yale yale tunasema ubinafsi, hatupendani. Unajua tungeamua kweli kusaidiana. Wasanii wote hao unaona sasa hivi wanakuwa wanaendesha ma V8 na wanaweza. Tunaweza kabisa.
Nice, vizuri. Alikiba vipi? Ni msanii ambaye tunaona ana promoting kawaida, lakini ngoma zake pia zinatembea. Ni sahihi anachokifanya Alikiba?
Sasa hatuwezi jua, unaweza ukashangaa na promote kweli, ila sisi hatujui. Kwa sababu unaweza ukashangaa na promote nchi za nje, lakini mimi huku sioni. Kwa mimi labda nione ile local promotion tu nikahisi kwamba Alikiba ameridhika. Mimi naona ana utofauti siku hizi compared to zamani. Zamani alikuwa anaachia ngoma na kaa, anaweza kaa hata mwaka akaachia. Lakini sasa hizi ule uking anaona sasa hapa madogo wana hasira, wako wengi. Unaona kuna kina Senator Worldwide huku, mara huku sio anakuja kina Mario, mara huku akina nani. Kwa Kwa hiyo na yeye pia relax kama ilivyokuwa zamani. Anapambana, asikudanganye mtu. Ukisikia nyimbo ya mtu inasikika, ujue amepambana kweli kweli. Sio yani mara chache sana inakuwa bahati, yani kwamba ngoma imejipeleka tu. Hiyo bahati ndugu yangu, unaweza ukasubiri sana huko miaka 55 huko ndo washangaa ndo hiyo bahati inakupata. Yeah.
Speak about wewe Nana, sijui ni strategy gani ambazo umejiwekea kwa kutoa nyimbo muda mrefu, lakini kwa level za Seneta na ngoma ya Nana tumesema ni maendeleo ya mwendo kasi au ni 6G pengine ambayo tunaifikiria itakuja duniani kuegeza nguvu ya internet, si ndio? Kuna kasi ambayo umekuja nayo katika muziki wa Bongo Flava.
Sawa sawa.
Ilikuwaje Seneta kufika kule ambapo pengine hatujazoea kukuona kama ungefika kwa muda mfupi?
Kikubwa kabisa mi nadhani nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye napenda sana mziki, mziki uko kwenye damu, lakini pia unakuta na majukumu mengine pembeni. Kwa hiyo utakuta yale majukumu afu na mziki nikija kuutoa na promote, lakini naona mbona kama vile labda watu hawajauelewa au nini. Kaja kugundua kumbe mwenye shida ni mimi wala sio watu. Utakuta aina ya mziki labda naoimba, Watanzania labda hawako tayari kusikia aina ya mziki huo, unaona eh? Lakini hivyo hivyo wanakusupport kwa sababu si mtu wao, rafiki yao nini hivyo. Umeona, watu wanakufahamu hivyo, ya sawa. Wengine wanakubeza, unaona ngoja tuone Seneta atafika wapi na huu mziki wake. Sasa nikatuliza tu kichwa, maana nikasema nilitulia sana kwa muda mrefu kwamba nahitaji nifanye nini ili watu wanichukulie serious na wajue kweli huu mziki naufanya serious. Kwa sababu kuna kasumba ilijitokeza kwamba bwana huyu Seneta anafanya mziki kujifurahisha, kumbe sio hivyo. Ili tu akuzime. Unaona? Kwa mimi niliamua kabisa bwana, let me do this. Nifanye ngoma zangu, nifanye back to back. Yaani kwa kifupi na study wasanii wengine wenzangu wanafanya nini ili mimi nifanye kilicho bora zaidi. Inaweza ikani cost, lakini mwisho wa siku inaniongezea. Umeelewa? Inanipa value image hivyo. Kwa mfano sasa hivi mtu mpaka uniite show lazima ajiulize mara mbili yani. Mtu anakuwa anaogopa, sio Seneta yule anawaza da sasa huyu na mhitaji yani, umeona? Mwisho wa siku anaishia kunipiga kizinga tu. Mambo yanakuwa mengi lakini hivyo yani. Yes.
Kuna hii story nilisikia kuhusu mziki kwamba mara nyingi wanaofanya mziki kwa plan, malengo, nifikie wapi baada ya muda fulani, nifikie wapi, ndio huwa watu wanaofanikiwa. Upo katika huo mstari unatoa nyimbo kwa plans kwamba unaipa nyimbo yako gap ili kuingizia pesa, kuongezea famous na vitu vingine, let's say endorsement na nini, au unatoa nyimbo kwa nini kwamba bila mpangilio?
Nina mpangilio of course. Usipokuwa na mpangilio inakuwa kitu cha ajabu. Umeona, kwangu mimi nilikuwa napendaga, mimi napenda kuachia gap ili mtu ngoma itembee. Unajua kuna ile unaweza ukatoa ngoma tu wa alafu ghafla ndani ya siku ngapi sijui views kibao, alafu unazima tena. Mimi napenda ngoma izunguke. Yaani leo hapa, kesho tunahamia sehemu fulani, kesho kutwa hivyo, mdogo mdogo. Yaani napenda ile steady growth, mtu aone kweli unakuwa. Umeona eh? Sio ghafla tu alafu umezima nyimbo yako ambayo imekaa kama Big G imeisha ndani ya wiki, watu wamehamia kwingine. Sasa hivi wasanii ni wengi sana. Unaona? Kwa hiyo mimi kiukweli ningependa kuwa na management, lakini management ya watu ambao wako serious, very serious. Na hiyo haiwezi kuja, niliona kabisa haiwezi kuja kwa Senator Worldwide mpaka mtu aone kabisa. Hawezi kuwekeza hela yake akiona anacheza cheza tu. Anaona nitaenda kuimalizia tu sehemu fulani. Lakini akiona kabisa wewe anajua nini anachokitaka na hizo endorsement zitakuja tu, kwa sababu sio anaona unapambana. Hamna mtu atawekeza hela yake kwako wewe alafu au nani wenyewe wakubwa wanapambana, hayo ma soft drinks, manani, makampuni ambao wamekuwepo kabla wakati hata hatujazaliwa. Lakini kwa nini wanawekeza hela nyingi sana kwenye promotion? Basi usiongebaki hivyo hivyo na ukubwa wao, wangesema tu tulie, mambo yatajiendesha yenyewe, watu watakunywa soda zetu hivyo. Lakini no, people promote bana. They promote. Yes.